Magonjwa yake akaweze Jesus name.
In the name of Jesus. Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi jamani, inajulikana kama Brighton Thee PL. Ni kama kawaida niko kwenye ile shughuli ya brother ya Calvo ambaye inajulikana kama Max. Ladies and gentlemen, leo nimeleta yule pasta mmoja anayejulikana kama Peter. Nataka tuone kama anaweza kufanyia ile deliverance, tuone kama atamtoa ule mkia wa mbuzi alikuwa amewekewa. Na kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, tafadhali na kusio subscribe. Tusonge kwa pamoja tufike 100,000 subscribers, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Pale nyumbani kuna director wangu hapo anajulikana kama Rizzy P. Anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Ako na YouTube channel, fikeni pale msubscribe, alafu ambapo atakuwa ni fresh tena zaidi. Ndicho hichi kikao hapa hivi. Nataka nizungumze nao moja kwa moja tuone mambo yatakuwaje. Director, I hope uko set, ndiposa tuanze moja kwa moja tujue mambo yatakuwaje, sio? Director, ukiwa ready uniambie. So ladies and gentlemen, welcome back. I think you recall this pastor ni yule mmoja aliyekuja hapa wiki jana na akafanya deliverance ya Shaniz akiwa na Baba Steve na Mama Steve hapa hivi. So nimemleta hapa maana nimesikia na nimeona kazi yake ni kazi ambayo ni ya dhati, ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaitambua. So ladies and gentlemen, ndo maana nimemuita hapa tufanye mambo mawili matatu ndiposa tuone kama ndugu ya Calvo hapa atafunguliwa. Pasta, shikamoo.
Marahaba. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukran kwa umbali ambao amenitoa na ule uzima ambao amenipa na maarifa yote, namrudishia Mwenyezi Mungu shukran. Ni muda tangu niwe hapa hivi, na kwa hakika Mungu anatenda mambo ya ajabu. Na nimesikia wito wako nikasema walituruhusu na kutupatia nafasi ya kwamba nendeni kote ulimwengu mkaweze kuhubiri habari, mkakomboe na kuokoa. So vile umeniita ndivyo mtu mwingine anaweza niita yoyote yule, na mfikie kwa haraka sana. Na bila kupoteza muda, ningependa twende kwa maombi na kakangu, si unaitwa nani ili kujue jina?
Okay, I'm Calvin, and from the moment I came here from States, now this is my brother by the name Max, and this is my pleasure to see you here, because I think God is going to work.
Yes. Oh, Mark. Yes.
I see we are going to see miracles now. Yeah?
In Jesus name we believe.
In Jesus, that's true.
Yeah. Ndugu zangu, dada zanguni, vile mmemsikia, unajua mimi katika hali yangu sipenda kutumia kizungu sana, ili napenda kutumia hiyo lugha ambayo hata mtoto mdogo akisikia anaweza jua ni nini kinaendelea. Sasa ametuelezea anatoka kule ughaibuni, amemleta ndugu yake kupitia kwa vyombo hivi amepokea habari. Sasa ndugu yake ametaka apate usaidizi, na najua Mungu anaenda kutenda mambo yake ya ajabu. Mungu wa jana ndio wa leo na ndio wa kesho, na yeye huwa hapungukiwi. Yale aliyotenda anayatenda na atayatenda miaka nenda rudi. Hakuna aliye zaidi ya yeye, ila tu sisi kama vyombo vyake vya kupeana habari tusimame imara na tusemezane katika hali ya ukweli, hali hiyo isiyokuwa na ujanja, ukora. Hiyo Mungu apendezwi na kazi, yani mtu akutumia kazi zake bure. Ndugu yangu, usiwe na shaka, nafurahia yule roho aliyokutembelea kakako kuleta hapa hivi, na mwenzetu pia najua anaelewa, ndio kwa sababu uwezo ambao Mungu anafanya nao kazi imefanya tukutane na wewe. Ningependa twende kwa maombi ili tuweze kumshukuru Mungu na tuambie Mungu aliye mbinguni ya kwamba tumuite akazidi kuwa pamoja na sisi, akatutetee, akatuokoe, akatuinue, akatusimamishe imara, kwa sababu neno linasema kwamba yeye kutuumba kwake sisi hakutuumba ili tukaweze kuteseka.
Alituumba tuendeleze kazi zake ambazo alizianzisha. Alituumba ili tufanye kazi zake.
Ndio.
Na hauwezi fanya kazi ya Mwenyezi Mungu ukiwa katika hali ya udhaifu.
Ni kweli.
Lazima mwili uwe na afya, akili iwe na utulivu, na ukamweze kumfanyia kazi. Unajua hata kutembea tu kusema Yesu ni Bwana kuhubiri, hata kukaa tu kanisani ukiimba pia wewe unahubiri. Yaani sisi ni wale ambao wateule, Tuliitwa. Sisi ni wale waheshimiwa ambao Mwenyezi Mungu alituita. Alisema sisi ni waheshimiwa. Ukiangalia katika Isaya 43 kuanzia mwanzo, anasema kwamba sisi ni waheshimiwa. Sasa mtu akikuheshimu ni ile anakupenda. Sasa akasema kwamba mnaenda kufanya kazi kubwa kuliko ile ambayo niliifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe wakati utapata wokovu, Mwenyezi Mungu anapokutembelea, una uwezo wa kufanya kazi zaidi ya ile ambayo aliifanya. Haleluya.
Amen.
So tumweke kawimbo ili tuweze Mwenyezi Mungu tukaweze kumwita, tuombe, tumwachie nafasi yake afanye kazi yake. Na kwa kuheshimu Mwenyezi Mungu lazima tupige magoti ama tusimame. Atawale, atawale
Wewe umechagua tupige magoti. So tuende chini sisi wote.
atawale,
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
atawale, mwachie Yesu, atawale, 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 atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia na nyumba yangu, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia, nisiaibike milele.
Oh. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nakushukuru wakati huu nikisema ni asante Mungu wangu. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye anatujali, anatulinda, mfalme wa falme. Wewe ni Mungu ambaye tunamtegemea katika kila jambo na kila tendo, Bwana wa Bwana. Nachukua fursa hii kwa kukuita nikijua bila wewe hatuwezi Bwana, na ukasema tukuite katika kila wakati wote Mungu Baba. Nachukua nafasi hii pia kushukuru ndugu hawa Bwana kwa kuwa wamekutambua wewe nani maishani mwao Mungu Baba, na wakusema wao ya kwamba wamekukimbilia, hawajui ya kwamba kuna mtu mwingine, ila wanajua kwamba ni wewe Mungu wa kipekee Bwana. Hajaenda katika hali ya uganga, hawajaenda katika mahali popote Mungu Baba. Na kusifu Bwana, Bwana ameleta ndugu huu Bwana ili akaweze Mungu Baba kufanyiwa maombi Bwana Bwana. Nami nasema ni asante katika uwezo wako Mungu Baba. Namchukua ndugu huu na mweka mkono mwako Mungu Baba, ukaweze kumtawala na kumuinua Bwana Bwana. Wacha Mungu Baba mapenzi yako yakaweze kutimika Mungu Baba. Wacha magonjwa yake yakaweze In Jesus name.
Shindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Jesus name. In Jesus name.
Shindwe.
Wacha Mungu tenda mambo yako Mungu Baba.
Shindwe.
Wacha jemedari ukazidi kutenda Bwana Bwana. Wacha mfalme wa falme, wewe ni Mungu mwema Bwana Bwana. Kwa jina la Yesu I command Mungu Baba kaweze kutulia katika jina la
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Yesu. Ni Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana Bwana.
Thank you, Jesus. Jesus, have mercy on my brother.
Wewe ni Mungu mwaminifu Mungu Baba. Wacha nguvu zako zikazidi kuonekana Bwana.
Have mercy on my brother. Have mercy on my brother.
Wacha uliyotenda kazidi Mungu
Jesus Christ.
Give him freedom.
Baba.
In the name of Jesus
Give
Naarusha hii hali Mungu Baba.
Christ.
him freedom, Father.
Naangamiza nguvu
Give him
In the name of
hizo Bwana.
freedom.
Jesus
Naangamiza nguvu hizo Bwana.
Father, Father, we call your name.
Nang'oa hizo nguvu sana.
We call upon your name, Father.
Nang'oa magonjwa Bwana. Nang'oa magonjwa Bwana. Nang'oa katika jina la Yesu.
We call upon your name, Father. We call upon your name.
Naiharibu sasa. Nang'oa Bwana.
We call upon your name, Father.
Tulia katika jina la Yesu.
We call upon your name, Father.
Tulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. In Jesus name.
Jesus, we know you're the High King. There is no other name like you, Father.
Tulia, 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 tulia.
You worthy, Jesus.
Tulia, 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 tulia. In Jesus name.
You worthy, Jesus.
In Jesus name.
You worthy, Jesus.
Tulia, tulia, utulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Huyu ndugu anaitanaje na mkeo? Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Huu ndugu magonjwa ambayo inamsumbua ni ile baada ya kuona shemeji yake ya kwamba anaweza kumsaidia katika hali hii na hali hii, aliweza ndugu yake aliweza kugundua na akamwendea katika hali ya uganga, na alimwekea kitu ambacho kinafanya awe katika mbuzi. Anaamrisha hizo nguvu ambazo zilienda kwa uganga, naamrisha hiyo pepo mchafu katika mbuzi, na kukemea katika jina la Yesu kaweze kushinda, na kukemea katika jina la Yesu kaweze kushinda.
Ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa katika jina la Yesu.
Out, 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 fire, fire,
Utatii, tii katika jina la Yesu, tii katika jina la Yesu. Nang'oa hizo nguvu, nang'oa hizo nguvu, nang'oa hizo nguvu,
In the name of Jesus, ishindwe
fire. In the name of Jesus, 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 Jesus, we call upon your name.
nang'oa hizo nguvu, naileta, nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa katika jina la Yesu. Nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa katika jina la Yesu.
We call upon your name, Jesus.
Hauna mamlaka, we hauna mamlaka.
We call upon your name, Jesus.
Nang'oa sasa hizo nguvu, nazing'oa tena katika
We call upon your name. We call upon your
katika
jina la Yesu.
name. We
Mahali ilifunguliwa
jina la Yesu.
call upon your name. We call upon your name.
nazing'oa sasa katika jina la Yesu, nazing'oa sasa katika jina la Yesu. In Jesus' name, in Jesus' name, I command this power. Wacha kilichowekwa kikaweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Wacha na king'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Wacha na kiamrisha sasa katika jina la Yesu Kristo.
Wastahili Bwana.
Wacha na king'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina la Yesu tatuli, katika jina la Yesu tatuli. Hauna mamlaka. Nasema ni asante Bwana, nakushukuru Bwana. Bwana, watu kazidi kutenda tenda Bwana. Navuta mara kwanza, naing'oa katika jina la Yesu, naing'oa mara pili, naing'oa mara tatu, naing'oa mara nne, naing'oa mara tano katika
Ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Jesus,
Kalvo tuimbe. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Jesus, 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 Jesus. Commanding you in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. I destroy in Jesus.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
Thank you, thank you, oh Lord.
Thank you, Jesus.
Oh, thank you, thank you, Lord.
There is no other name, man.
Thank you, Lord.
You deserve all the praise, Jesus.
Thank you. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, thank you.
Thank you, Jesus. You are highly lifted.
Asante Yesu. Asante Mungu Baba, asante Bwana Bwana kwa uwezo wako Bwana, asante jemedari mwema.
Jesus.
Naamrisha nguvu za giza, namaliza sasa, naimaliza sasa, naimaliza sasa mahali aliendewa kwa huyo mganga na hayo madawa, namaliza nguvu katika huu uchawi, na umaliza nguvu, na uondoa, na uondoa, na uondoa, na uchoma katika jina la Yesu Kristo.
You are
Wacha moto wa Bwana ukashuke, ukashuke na uchome, ukashuke na uchome. Ninasema ni asante, asante Bwana Bwana, asante kwa wema wako, kwa kutenda mambo yako na mapenzi yako. Najua Mungu Baba utamrudisha afya, najua jemedari utamrudisha afya, utamregesha mara saba. Regesha mara kwanza, regesha mara pili, regesha mara tatu, regesha mara nne, regesha mara tano, regesha mara sita, regesha mara saba katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Bwana mabwana, nakuomba Mungu wangu, nakuomba jemedari, mletee ufahamu, regesha ufahamu, regesha ufahamu, regesha ufahamu, regesha ufahamu katika huyo ndugu, mregeshe ufahamu katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, najua kuna lisilowezekana kwako Bwana. Mpe fahamu Bwana, mpe fahamu, mpe fahamu katika jina la Yesu, mpe fahamu katika jina la Yesu, mpe fahamu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leta ufahamu, leta ufahamu. Nasema ni asante, asante Mungu Baba, asante Mungu Baba, asante Bwana Bwana.
Katika jina la Yesu.
Ninakushukuru, mimi nakushukuru.
Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu.
Najua Bwana Bwana hakuna lisilowezekana, umetenda miujiza.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunasema ni asante, tunasema ni asante, mimi nasema ni asante, mimi nasema ni asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante jemedari, asante El Shaddai, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nasema ni asante oh jemedari, asante Mungu Baba, asante Bwana Bwana, asante katika jina la Yesu nasema amen.
Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.
Asante Yesu, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
In Jesus name, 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 in Jesus name.
Hebu muangalie kanatoka damu juu naona hiyo mkia imekatika. Director, what?
I
Bro, now you are now set free.
Thank you, Jesus.
command, I command, haina mamlaka tena, haina mamlaka tena.
Thank you, Jesus.
In Jesus name, Jesus name. Hiyo imeisha, imeisha. Ndugu zangu, mchukueni, mchukueni, mweke katika kiti apate kupumzika.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hii imeisha.
Kalvo simuumize bro.
Imeisha. Jesus name. Jesus name.
Wacheni ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu atende mambo yake. Glory to God. Glory to God. Najua uchungu uko nao, lakini sasa wacha mapenzi ya Mwenyezi Mungu atende.
Kalvo, unaweza mweka kwa kiti pale tafadhali.
Muamshe apate kuketi in Jesus name.
Sasa wewe ndio utabeba hiyo mkia basi. Ndio unajua sisi.
Katika jina la Yesu Kristo. Hii imemaliza nguvu.
Unatoka damu ama ako sawa?
Hii tumeng'oa kwa sawa kabisa.
Ako sawa? Hakuna damu.
Kwa sawa, hakuna. Kamweke mahali hapa. Hii haina mamlaka. Tumeimaliza nguvu katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hii haina mamlaka.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Ndugu yangu,
Ndio.
unajua Biblia husema kwamba sema ukweli, ongea ukweli na ukweli utakuweka huru.
We, unbelievable.
Katika ujana wako kuna mtu ambaye pengine usha angalia shemeji, ndugu, dada, yani ushatamani mka wenyewe? Acha niende kwa swali direct.
Kusema ukweli venye
Unapoongea hata uambii mimi, unaambia Roho wa Bwana Mungu ambaye amekutendea maajabu.
So usije ukaogopa kaka.
Sasa unapoongea na unapoogopa, makali yanakuja kukurudia kuliko haya.
ni ukweli vile unasema.
Hebu sema amen.
Mi nakumbuka venye ndugu yangu alienda US. Nilijipata nalala na bibi yake.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu. Ashindwe kabisa.
In Jesus name.
Sasa hiyo kulala na bibi yake, tukapatwa siku moja na ndugu yangu venye alitoka US. Akakuja akaleta drama drama, sasa ndio akaanza kututisha pesa zake. Sasa tulikuwa tumetumia hizo pesa zake, hatukuwa na kitu. Sasa ndugu yangu ikabidi aende kwa uganga. Alianza na kuwekea huyo bibi yake alikuwa anaitwa Anita. Alianza kumwekea miguu. Mimi miguu za ng'ombe.
Jina la Yesu. Jesus name.
Mimi akaamua kuniwekea hii mkia. Hii mkia nimekaa nayo for like 2 weeks.
Asante Yesu.
Imeshinda tu ikiniumiza na
Ngoja kidogo, na huyo ako wapi mwenye miguu? Jesus.
Anita hatujui
Anita
Alipotea tujui mahali alienda hadi wa leo.
penye alienda.
hadi wa leo.
Hajulikani mahali aliko.
Alipotea tu hivyo.
In Jesus name I command through the Spirit of God, Anita, mahali uliko na kuita katika jina la Yesu ukaweze kurejea katika ndugu zako na familia hii katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto mahali uliko ukaweze kurejea katika boma hili. Hauna mamlaka ya kutangatanga na hauna nguvu za kwenda mahali popote. Na kuita katika jina la Yesu, na kuita katika jina la Yesu, na kuita katika jina la Yesu. Anita, na kuita katika jina la Yesu, na kuita katika jina la Yesu.
Yes.
Rudi katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Ai!
Mm.
Anita ako mbali, ako mbali na mahali aliko amefungiwa kwa nyumba kulingana na jinsi alivyo, na ako katika uko dada wa nyanyake ameenda huko, amefungiwa huko, na wacha Mungu atende mambo yake, atarejea, ataregea. Kuna fujo, atagorofishana huko, ataleta huko fujo mpaka atarejea katika jina la Yesu, mtamuona hapa.
Amen.
Na nataraji wakati akikuja, Mungu akipenda, tuonane naye, kwa sababu anawaza mabaya sana, anatamani ajinyonge.
Amen.
Na sasa iwapo atatamani ajinyonge, na we unajua chanzo cha yeye kujifanya ajinyonge ni msamaha ambao utatakana hapo, ili akaweze kuwa kawaida na maombi ya kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nadhani mmepata. So ndugu yangu, kitu ambacho nakuomba, omba ndugu yako msamaha. Omba ndugu yako msamaha kwa yale yote ambayo umemtendea, ili akaweze kusamehea.
Kweli pastor.
Muombe msamaha katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Calvo, my brother. Umeona tu shida nimekuwa nikipitia na saa hizi mi nadhani hizi shida zimefika kikomo venye mkia imetoka. So my brother, mi nataka tu nisamee hii story ya past iishe kwa sababu nimepitia a lot, nimepitia mengi my brother. Nikiwa na mkia sikuwa naishi poa. Kuna siku hata hii mkia ilikuwa inaniuma usiku, inatoa harufu mbaya.
But sasa nashukuru Mungu kwa kunitoa. So my brother, mimi nataka unisamee na hii mambo yote iweze tu kuisha hivyo, kwa sababu nimepitia mengi na sizitaka kurudi huko. Nimepata lesson, nimelearn lesson, na mimi nitakuwa na kurespect tu kama my brother, and naomba tu nisamee Calvo.
Mwenzako ameomba msamaha. Una la kusema? In Jesus name.
Sina lingine la kusema, lakini mimi naweza kushukuru tu kwa kunitoa hii mkia, kwa sababu imenihangaisha, imenihangaisha.
Calvo, Calvo, mahali uliko mwenzako ameomba msamaha. Wacha Roho ya Bwana ikushukie ukapeane msamaha, kwa sababu msamaha ni kitu cha maana sana. Katika jina la Yesu na imani atakubali katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen, amen. Na usidhubutu kurudia kitu hicho tena.
Siwezi thubutu
Katika jina la Yesu uwe mwaminifu. Ukitaka mwanamke yoyote ule ambao unaweza ishi na yeye, nione kama mimi mchungaji naweza kutafutia mke mwema ukae na yeye, ndugu yao atafute ukae na yeye, unatafuta ama ongea na marafiki wale wazuri, kuliko kwenda kwa shemeji yako, kwa sababu amen.
Na niko na swali Pastor kidogo. Unajua kuna vile ambavyo umesema kwamba Calvo mahali popote uliko uombe usamehe ndugu yake.
Uliza. Amen. Amen.
Unajua Calvo ni huyu.
Oh, karibu.
Labda spirit yake haiko hapa na sisi vipi? Unajua kuna vile umeongea nikashinda kuelewa.
Ndio huko sasa hujaelewa kwa sababu nilikuwa nataka hiyo spirit yake. Saizi amehuzunika ndani ya moyo wake, lakini sasa anahuzunika tena, ameonea ndugu yake huruma. Ndio maana wakati ndugu yake alikuwa chini, alienda akamlilia, akamlilia ili aweze kupeana huo, yani ameona uchungu. So ina maana kuna damu ni damu na ni nzito kuliko maji. So ndugu yake anampenda na huo upendo na tamani ukaweze kufanya nini? Kuendelea katika hii jamii na waishi kwa amani. Hiyo ndio ningependa tu.
kweli.
Amen.
Amen.
Asante, nashukuru.
Okay.
Una
Like I want to talk about something. Okay, let me speak in Kiswahili.
ongea ongea. Yes.
Okay, huyu hapa, huyu ni brother yangu and when nilikuanga I went outside Kenya to work, nilikuwa namsaidia kila kitu, nimemfundisha, nimemsomesha na nimekuwa nikimpatia pesa za kumsaidia kimaisha.
Amen. Yes. Amen.
Unaona, nimekuwa nikifanya kazi, lakini sasa nimetoka huko US nikikuja huku, nikakuja kupatana na rafiki yangu hapa, tukaona wacha tufanye the loyalty test, tujaribu kuona kama mke wangu ni kweli huwa nani ako, ni ukweli, ni ukweli.
Amen. Oh.
Sasa mke wangu ni huyo Anita mwenye nilimwekea miguu za ng'ombe, nilimwekea mke wangu miguu za ng'ombe, nikamwekea ndugu yangu mkia juu ya kukasirika. Mimi mwenyewe nilikasirika juu you can't imagine, nimepoteza pesa mingi sana, $20,000. Hiyo ni milioni ngapi za Kenya? Milioni 2 na nimepoteza pesa hiyo yote, na huyu alikuwa anashirikiana na mke wangu kukula hiyo pesa, that is shemeji yake.
Milioni 2 na kupata. Hiyo ni mbaya, makosa.
Unaona, alikuwa anatoka shule college, imagine uni, huyu boy alikuwa university. Nimemsomesha from form 2, nimekuwa nikimsomesha cause nimework for 5 good years, nimemfanyia hiyo pesa yote. Huyu akakuja akadanganywa na mke wangu, wakakula pesa zangu. Mke wangu sijui nini walifanya nini, wamekula pesa zangu zote hadi wa saisi hakuna kitu niko nayo. Nimejaribu kutafuta pesa kidogo, huyu rafiki yangu amenisaidia kutafuta hizo pesa, lakini sijapata zote. Hiyo ndio ilinikasirisha nikamwekea miguu ya ng'ombe, na hiyo ndio imenikasirisha nikiwekea mke wangu miguu za ng'ombe, na from then sijui mke wangu alienda wapi.
Unajua mke wake atarudi. Sasa kaka, wacha kutumia methali ya asante ya punda ni mateke.
Huyu unaona, huyu hadi walienda to that extent ya kufanya kimapenzi na mke wangu, na niliwapata, si mara ya kwanza, si mara ya pili, nimekuwa nikiwapata wakifanya hiyo nini kitendo.
Amen. Amen.
Sasa hiyo ndio iliniuma. Mi nimeona binadamu wanachoka, ni ukweli binadamu huchoka.
Lazima achoke.
Nilichoka, niko na mahali pa kukimbilia, ni kwa uchawi na kwa uganga. That's why nilimwekea hii mkia. Na kitu hii mkia nikimwekea, mwenye alimwekea hii mkia tulikuja tukakosana naye mganga. Huyo mganga mwenye alimwekea hii tulikosana naye. Mpaka mimi naweza kuambia nini, na pia mimi siwezi sema niko sawa, pia mimi nahitaji maombi juu Sioni nikiwa sawa bado.
Amen. Huu mkia vile umesema mlikosana na mganga na uhakika. Kuna ile hatua alikuwa ameiwekea, lakini sasa vile mlikosana naye, sasa akapiga hatua kama 4-5 mbele kwenda kuweka kabisa kabisa, ili wakati utaenda kwa mganga mwingine kutoa ishindikane kabisa. Ndio maana uliona ikanichukua, yani ilikuwa na nguvu mingi sana sana mpaka karibu iniangushe chini. Kama isingekuwa niweza mke Mwenyezi Mungu ingenimaliza. Saa hizi ningekuwa kwingine. Lakini kwako uwezo mke Mwenyezi Mungu, mahali huyo mganga alienda kushirikiana na mwingine wakafunga kabisa, kwa nataka awe vivyo hivyo na ingezidi kuwa mrefu kabisa kabisa. Na lakini Mwenyezi Mungu ametenda maajabu.
Ni ukweli. Ni ukweli.